AllAccess.
Kwenye jiji la miamba Mwanza tunakutana na mshikaji wetu sana ambaye hana uwezo wa kuona, na maanisha mlemavu wa macho, lakini amejaliwa kipaji kikubwa sana cha kuimba. Huyu anafahamika kama Manjegeka. Oh yeah, take your time, relax na karibu kwenye AllAccess upate time ya kujua kila kitu kuhusiana na Manjegeka. Hii sehemu ambako nipo inafahamika kama Isamilo, na huku kuna rafiki yetu ambaye yeye ni mwimbaji wa band, lakini kwa bahati mbaya au kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni mlemavu wa macho, hawezi kuona. Wao wanamfahamu kama Manjegeka, na mara nyingi huwa anatumbuiza kwenye kiwanja chake kinachofahamika kama Villa. Hapa ni nyumbani kwake. Karibu kwenye AllAccess tukaone maisha yake ya nyumbani na baadaye tutaona maisha yake akiwa kwenye band. Karibu. Hapa nje nimekutana na rafiki zangu hapa. Mambo?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Na wewe?
Niko fresh.
Okay, wewe unaitwa nani na wenzako wanaitwa kina nani?
Wananiita Khalfan Swahib aka Swiz Khalifa.
Ah, Sis Khalifa we. Na wewe?
Mimi naitwa Sabah Mansuri aka Sabatichi.
Kwa nini wote mna AKA na wewe?
Junior Boy.
Okay. Hapa ni mtaani kwenu panaitwaje?
Huu ni mtaa maarufu ambao unaitwa mtaa wa Mkombozi. Unapatikana karibu na huku maeneo ya Isamilo.
Okay. Hapa kuna rafiki yetu ambaye yeye ni mwanamuziki, anafahamika kama Manjegeka. Nyinyi mnamfahamu, na Manjegeka ni mtu wa aina gani?
Manjegeka kiukweli ni mtu muhimu sana na ninavyomfahamu, yani ni wa kitofauti na wa kipekee, japokuwa haoni lakini ni maarufu sana kwa kuimba nyimbo hizi za bendi, na kiukweli nyimbo zake hata mimi mwenyewe nazikubali.
Okay. Basi sawa. Naamini hili ndio geti la kuniingiza nyumbani kwake.
Ndio, karibu naweza nikawatanguliza.
Asante, haina neno. Karibu tuone wote pamoja nyumbani kwa Manjegeka, rafiki yetu ambaye yeye ni mlemavu wa macho, lakini hapa ndipo anapoishi na yeye anafanya kazi zake, ni mwanamuziki wa band. Haya, hodi. Haya, umesikia shangwe ya kupokelewa hiyo. Hodi mpaka ndani.
Karibuni jamani.
Asante. Kwema jamani.
Karibu sana. Kwema.
Wazima na familia. Mambo vipi Manjegeka?
Hey, mambo
Maana sasa tena nyumbani tuseme tunatumia jina gani? Baba nani?
huko nyumbani bwana, baba wawili.
Okay. Hongera sana. Pia una watoto wa mapacha, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Tumefika hapa tumemkuta bibie, tumeona watoto, tumemuona kaka hapa. Tuambie kidogo kuhusiana na familia yako.
Mimi ndo kama hivyo familia yangu kama mlivyoiona. Niko na wife hapa, niko na washikaji zangu hao wawili hapa mapacha, na huyo jamaa pia ni kiongozi wangu, lakini pia nina mwanangu mwingine hapo anaitwa Abdul, na yeye pia unajua Waswahili wanasema kwamba ukipenda nini yeye wanapenda naua.
Ukipenda boga.
Nimemkuta wife na watoto, kwa hiyo mimi kama wanangu, kwa nafurahia maisha pia, niko na watoto pia.
Okay. Safi sana. Haya. Huyu ndo kiongozi wako ambaye.
Huyu kiongozi wangu ambaye mara nyingi sana sana nawaga tunakuaga wote kazini, kwamba kutokana na mazingira ya kazi na kutokana na hali yangu jinsi ilivyo ya kupanda stejini, kushuka, vitu vya hapa na pale vidogo vidogo, nataka kwenda labda haja ndogo na nini. Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo ndo kama kiongozi wangu, lakini kija nyumbani, kama nyumbani hapa nakuaga mwenyewe tu na familia yangu na nini ya, lakini kwa kazini huyo ndo kiongozi wangu, lakini pia ni mwanangu pia, kwa sababu ni katika familia yangu ambayo nimekuwa nayo.
Okay. Okay. Hongera sana. Haya, umemsikia baba wawili. Hawa wanaitwa nani?
Huyu ni mkubwa anaitwa Hassan.
Hassan. Na mdogo?
Na mdogo pia huyo anaitwa Hussein.
Okay. Nataka kufahamu. Sisi at least kidogo tushaikutana na mzee hapa tukazungumza naye mwanzoni kidogo. Hatukujua kuhusiana na familia, lakini leo tumebahatika kuja kuona familia yake. Ni mara yako ya kwanza ilikuwaje kukutana na mzee?
Kwa kweli mara ya kwanza mimi kukutana naye, siwezi kusema kwamba ilikuwa ni mshangao sana. Yaani nilikutana naye yani kama tu mtu wa kawaida. Kwa sababu ilikuwa nilivyokutana naye tulikuwa tu ni kama story, tunapiga story na hivi alivyokuwa mwimbaji. Sasa mimi nilikuwa namshangaa kiukweli. Huyu mtu wa hivi yuko vipi na anaimba, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza sijawahi kuona mtu anayeimba wa aina hii. Sasa katika story, kupiga story ndio ikawa hivyo mazoea story story mpaka ikafikia tena hatua ya kuzoeana sana kiundani zaidi.
So baada ya kuwa tuseme mlivyozoeana hiyo kiundani zaidi, ndo mambo ya mahusiano tena. Rafiki zako wa karibu walikuchukuliaje wewe kuamua kusema sasa unaenda kuanzisha mahusiano na kaka?
Yeye kwenye kuanzisha mahusiano yeye aliniambia direct moja kwa moja kuwa amenipenda, kwa hiyo anahitaji kunioa. Kosa katika ile kuongea mimi nilifikiria mzaa. Unajua kitu kama hicho unaweza ukashangaa huyu mtu wa aina hii tena, lakini sikushangaa sana kwa sababu nilimchukulia kawaida, kwa sababu sikuona tofauti sana na watu wengine. Yaani utofauti niliouona yeye, niliona utofauti ni moja tu, kwamba hawa wana macho, ye hana macho. Hiyo ndio niliona tofauti. Lakini kwa vitu vingine vyote niliona hakuna utofauti. Alafu tena na nilikuwa nikilinganisha tena kivingine zaidi, kuna baadhi ambao alikuwa hanawazidi na ambao wao wana macho, wana kila kitu, lakini yeye kawazidi. Kwa hiyo sasa yani hicho kitu hakikulipa sana mshangao sana na kitu kingine kufikiria yani sana, kwa sababu yani nisema tu it's okay, kwa sababu huyu mtu ni mtu wa kawaida tu, ni kama watu wengine, alafu kwa maisha yani kwa kweli mimi nilienjoy. Unaona? Nilienjoy na nilimuona ni mtu anafaa, yani kiasi kwamba aliposema ile nataka kuoa, nikamwambia uko serious kweli? Eti serious, unajua sasa unajua tena. Maana ana verse anaimbisha usio mchezo. Usije
Okay. So natamani kufahamu mara ya kwanza ulivyoenda kumtambulisha kaka yangu, ndugu yetu, rafiki yetu, ulivyoenda kumtambulisha kwenye familia yako kwamba bwana, mimi ndo nishapata huyu mchumba, ndo nataka kutengeneza naye maisha. Wao walipokeaje?
Kabla ya hapo mi niliwaambia nimepata mchumba na hatakuja kujitambulisha hivi karibuni. Baadhi walishangaa. Hata majirani niliokuwa naishi nao, waliokuwa naishi na dadangu na mimi niliokuwa naishi nao walishangaa, yani walibaki wana mshangao, marafiki wa dadangu, wafanyakazi wenzangu. Yani sasa hayo mambo yalivyosikia sasa kweli zile shamra shamra za kutaka mimi kuolewa, kila mtu alikuwa anasema la kwake. Umeona? Sasa kila mtu alikuwa anaibuka na lake. Unajua tena sisi wa Tanzania. Huyo anaenda kumdanganya, anaenda kumlia tu hela, huyo tu wa muongo tu, yani kila mtu alikuwa anasema la kwake. Wala hata ndo nilikuwa sijali. Kwanza ndo nilizidi kutesa na kulinga.
Kaka yetu anakesha sana, ni mtu, I mean, ni mtu wa kwenda kazini usiku, anarudi late, na wewe tena ndo hivyo na watoto, kuna wakati mwingine unatamani kukaa naye na nini. Huwa una ile labda kuna wakati huwa unamuonea wivu kwamba jamani, huko alipo kazini mpaka sasa hivi sijui nini. Huwa inatokea hiyo moment.
Swala la wivu, unajua swala la wivu lipo pale sehemu inapobidi. Umeona? Kwa sababu mimi nimeshajua mazingira yake ya kazi yanaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Ina maana kama ikitokea mistake au kuna mabadiliko kwa mtu mwenye familia, kama kuna mabadiliko yaliyotokea lazima atanitaarifu labda oh, leo nitachelewa au kumetokea tatizo hili na hili. Umeona eh? Sasa hasipotaarifu ile akarudi labda tofauti na ule muda, kama kazoea kuja saa 7, akarudi saa 12 asubuhi. Na sehemu yake ya kazi mimi najua kwamba kazi yake haiwezi kumkaliza mpaka saa 12. Kwa hapo lazima nitamuuliza ulikuwa wapi na imekuwaje, kwa hiyo ataniambia. Na atakaponiambia lazima awe maneno yamejitosheleza eh.
Nini ambacho nakipenda kutoka kwake?
Naam, kama ulivyosema ni baba yangu na bado ni msela wangu tuseme. Mimi namchukulia kama msela wangu. Kwa sababu ushakuwa, najua ushakuwa karibu na baba yako au mtu kwa karibu au nani yako karibu, lazima tu kuna part fulani mnakuwa mnajiorganize mwenyewe mnapiga naye story. Kiukweli mimi nafurahi unapiga naye story za kawaida. Unajua wanaume lazima hapa na pale eh. Siku namchukua kama mtu special sana kwangu. Kwa ananishauri vitu viwe fulani, vitu fulani tunaongea naye vizuri, nikiwa na shida namueleza ananisaidia. Kiukweli mimi nafurahi sana sana.
Na mtaani watu wanakuchukuliaje unavyoongozana naye huku huku?
Kiukweli yani safi tu, sababu wenyewe wanajua sasa mimi ni kijana, afu shajua sasa huyu ni baba. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia, lakini mimi nishakuwa ni baba. Kwa hiyo wataongea, lakini mimi nishakuwa ni babangu. Si kawaida tu.
Ukiwaza unawaza mama wawili atakuwa mrembo kiasi gani, rangi yake itakuwaje yani?
Da kweli kuna hilo ni vitu ambavyo sometimes navifikiriaga kwa sababu da mtoto mashallah unaona sema tu Mwenyezi Mungu mimi kanipa upeo fulani wa kujua vitu vizuri vizuri.
Okay. Kwa hiyo hapo mama wawili, yani wewe unavyohisi Mwenyezi Mungu alivyokujalia huo upeo, unahisi rangi gani?
Sababu hata
Chocolate, chocolate, mweusi, mweupe?
Swala la rangi kusema kweli bado siwezi kujua, lakini ninachokijua katika hisia zangu kwamba ni dada mmoja mzuri sana.
Okay.
Kiasi kwamba akivaa vizuri, akisema leo tutoke, basi najua mtaani watu lazima wakodoe macho kuangalia jamaa, alafu ukizingatia jinsi nilivyo, alafu yuko na yule, mbona kama kuna tofauti hivi, yule binti mkali alafu jamaa. Lakini yani ni kitu ambacho kipo kwenye hisia zangu siku zote kwamba mimi huwaga sikoseagi, yani huyu naona ni kwangu ilikuwa chaguo sahihi, na hisi kabisa ni mzuri kabisa, mrembo kabisa.
Unapenda mapishi gani kutoka kwa mke wako?
Kiukweli kabisa kwanza mimi napenda sana kula.
Okay.
Mimi nakula sana, lakini mimi napenda sana ugali na samaki wa kukaanga. Yaani mimi ugali na samaki wa kukaanga bwana sibanduki.
Okay.
Mimi ubwabwa si sana. Ubwabwa si sana mimi kwa sababu mimi ubwabwa kidogo sio, yani siupendelei sana, lakini ugali, mboga mboga, samaki wa kukaanga hivi na mboga mboga za majani. Mimi kwa yani mimi siku ikipikwa hiko chakula mimi ndo nafurahi sana kuliko siku ambayo panapikwa sijui ubwabwa. Mimi kidogo, lakini ugali na samaki wa kukaanga na mboga mboga za majani, mimi na enjoy sana.
Okay.
Afu napenda pia makande, akinipikia makande ana mchanganyiko fulani hivi, anaweka vitu vingi vingi, si unajua sio kama kwetu tushazoea Dar es Salaam kule makande unakutana na tuseme tu labda mahindi na maharage sijui, lakini huku bana, huku balaa, huku makande yani mchanganyiko kweli, mixer makaranga nini nini, kwa hiyo raha tupu.
Maharage. Okay.
Yeah, man.
Da, hongera sana.
Asante.
Safi. Anyways, hii ni AllAccess ya Clouds TV na hapa ni nyumbani kwa rafiki yetu ambaye yeye ni mwanamuziki wa band, amejaliwa kipaji sana cha kuimba, lakini ana kitu cha special, hata kama ndio hivyo Mwenyezi Mungu akumjalia kuweza kuona, lakini kampa kipaji na uwezo mkubwa sana. Familia yake ndo kama hii, tumeweza kufika hapa kupiga nao story. All in all, safari yetu pia itatupeleka kuona kile ambacho anakifanya on stage ili tuweze kukamilisha AllAccess kupitia Clouds TV. Mimi naitwa Zizi.
AllAccess.